Mimi mwizi?
Hapana.
Mambo ambayo tu yamekosewa tu.
Mzee, unajisikiaje baada ya kutolewa nje? Unajisikiaje baada ya kutolewa nje?
Zungumza chochote.
Huwezi kusema chochote.
Zungumza chochote mzee.
Zungumza chochote.
Mtaka unifanye mimi kama mtuhumiwa.
Unaweza kusema chochote.
Mtaka kufanya kama mimi mtuhumiwa. Sasa niacheni mimi niende.
Tupate maoni yako tu.
Ilikuwaje mzee mpaka
Mimi wamefuata utaratibu.
Wewe sio mjumbe.
Sasa hebu tulieni. Sasa wanaosema sio mjumbe, unajua katiba ya chama inavyosema.
Endelea, endelea, zungumza na sisi, zungumza na sisi.
Unajua katiba ya chama inavyosema.
Zungumza na sisi.
Sasa mbona anasema wewe sio mjumbe? Wewe ni nani unayesema mimi sio mjumbe? Wewe nani unayesema mimi sio mjumbe? Wamefuata taratibu. Imetokea hivi. Mimi ni katibu mwenezi wa Chadema jimbo la Kibaha.
Jimbo
Jimbo la Kibaha.
Endelea, endelea.
Sasa nikisema tena mwingine ananiuliza.
Tunakusikia, wewe endelea kuongea.
Usio na hasira.
Katibu lazima niwe na hasira. Kwa sababu mimi siwezi kuja kama huku nikaa mimi sielewi. Katibu wa Chadema jimbo la Kibakwe tukamchagua kuwa katibu wa chama mkoa wa Dodoma. Yeye kama yeye akaona kukumbatia nafasi mbili kama za kiutendaji, nyingine itamlemea. Akafuata utaratibu wa katiba ya Chadema inavyosema. Kama anataka nafasi nyingine aiachie, ili nafasi nyingine anavyofanya isimlemee. Katiba inasema aandike barua ya kumuidhinisha katibu wake mwenezi wa jimbo awe katibu wa jimbo lile. Akaandika barua, ninayo hapa. Na ndio maana nilikuwa napigiwa simu mpaka huu makao makuu kwamba mimi ni mjumbe na nimekuja na kitambulisho jana, nimefika tu nimeshapewa ambacho kina jina langu.
Kitambulisho unacho?
Kitambulisho hiki hapa.
Unafikiri nini kimekufanya sasa ukatolewa?
Sasa leo wanasema mimi sio mjumbe. Hiki kitambulisho mimi nilikuja kujiandikisha huko.
Barua si unayo, uiweke hewani.
Sikujiandika wao. Barua ninayo.
Iweke hewani.
Nyosha kitambulisho.
Weke hewani.
Nyosha kitambulisho.
Leo punda afe mzigo ufike.
Kitambulisho nimekivaa mnakiona.
Iweke hewani. Kila mmoja ajue uchafu.
Kitambulisho mnakiona. Sasa ngoja niwaonyesheni barua.
Tumetoka.
Barua ni hii hapa.
Imulike vizuri kwenye kamera mashehe.
Original hiyo hapa.
Original iko wapi? Yaani mtunyanyasa hata kuongea tusiongee.
Jamani, barua mmeisoma. Barua umeisoma.
Beba hizo gari zenu zitugonge hapa.
Sasa mimi nimeonekana chini.
Nini kimetokea? Nini kimetokea?
Beba gari zenu zitugonge. Kama mnaona mna magari sana.
Tueleze nini kimetokea? Nini kimetokea? Tueleze nini kimetokea.
Sasa kilichotokea ninaitwa na mwenyewe katibu mkuu ameita Maliki Yohana Pagala, katibu wa jimbo la Kibakwe. Nimesema nipo. Matokeo yake akasema Maliki Pagala, nikasema nipo, akasema una vyeo viwili. Nimeitika mara mbili tayari nimeshafika kwa wajumbe, akasema una vyeo viwili. Nikasema nianza kuitika niko huku natoka huku. Alafu anatokea mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mpwapwa anasema huyo sio mjumbe kwa sababu ya sababu zake anazozijua. Maana huu uchaguzi tuko kila mtu yuko na kambi yake. Naomba niwaambieni, huu uchaguzi kila mtu yuko na kambi yake. Inawezekana yule mwenyekiti wa wilaya hatuko pamoja na mimi. Na ndio maana afanya, lakini barua mmeiona. Na mimi nimefika jana nimepewa kitambulisho hiki.
Umelipwa stahiki zako pia?
Nimelipa.
Maana ulijisajili.
Hebu muulize maswali katibu babu.
Kwa hiyo umefukuzwa kutoka ndani.
Wamesema mimi sio mjumbe.
Katibu wa jimbo. Ni kitu kimoja anachoweza kuambia, evidence ameonyesha tayari.
Okay.
Kwa sababu umeuliza barua ipo. Yule aliyesimama kuongea kwamba huyu sio halali hana evidence.
Na nimefika jana nisikilize.
Ila amesikilizwa kwa sababu ya kambi.
Nimefika jana kwenye ofisi ya makao makuu ya chama.
Sawa.
Kwenye usajili nikapewa na
Sawa.
Amesailiwa.
kitambulisho.
Na amesailiwa huyu hapa.
Sawa, umesajiliwa kwa maana.
Nimesajiliwa.
Sasa
Jina liko mpaka kwenye ofisi ya makao makuu. Na barua ipo ya yule bwana kunikaimisha. Alivyonikaimisha akampa katibu wa kanda, katibu wa kanda akaleta majina yote ya kanda nzima ofisi kuu. Na ndio maana jina langu lipo.
jimbo gani labda?
Jimbo la Kibakwe.
Wewe kambi yako ilikuwa ipi sasa?
Umejaribu kumwambia katibu
Kibakwe. Katibu hataki mimi nitoe maelezo pale. Umeona amemuuliza yule mwenyekiti wa wilaya. Aliposema sio mjumbe, amemuuliza katibu. Katibu akasema bwana, mimi huyu aliandikiwa barua ya kukaimishwa kwamba awe katibu. Akasema mimi nafuata mwenyekiti, huyu sio mjumbe.
Katibu kambi yake ni ipi?
Katibu tuko pamoja.